Wa MCL Digital, karibu sana, na leo tunazungumzia tatizo la harufu mbaya ya kinywa. Naam, hii ni tatizo ambalo mara nyingi katika nyakati tofauti tofauti tumekuwa tukilipitia kutokana na sababu mbalimbali, na wakati mwingine huenda ni tatizo ambalo linaleta usumbufu kwetu sisi na watu wetu wa karibu wanaotuzunguka. Lakini je, uelewa upoje hasa katika jamii zinazotuzunguka? Tatizo la harufu mbaya ya kinywa ni jambo tu la kawaida au tulichukulie kama tatizo la kiafya kama yalivyo matatizo mengine? Tatizo la harufu mbaya ya kinywa, mtazamaji, ni tatizo la kiafya kama yalivyo matatizo mengine ambayo yanawaathiri watu wengi sana pasipo wao kujua kwamba wana tatizo hili la kiafya. Na ndio maana watu wengi wamekuwa wakipuuzia sana kwenda kuona wataalamu wa afya za kinywa au madaktari kwa ujumla kwa ajili ya kupata usaidizi wa kiafya kuhusiana na tatizo hili la harufu mbaya ya kinywa. Lakini kwa kifupi ni kwamba tatizo la harufu mbaya ya kinywa ni vyema likachukuliwa kwamba ni tatizo la kiafya na sio tu tatizo la kawaida. Naam, na moja ya vihatarishi, moja ya sababu chache ambazo zinachangia kwa kiasi kikubwa sana kupata tatizo la harufu mbaya ya kinywa ni pamoja na zifuatazo. Kwanza kabisa ni aina ya vyakula ambavyo tunakula. Kuna vyakula vingi sana ambavyo tunakula, vyakula hivi vinatuweka kwenye hatari kubwa ya kupata matatizo haya ya harufu mbaya ya kinywa, na hasa tukizingatia kwamba kuna baadhi ya vyakula ambavyo tukila vyenyewe vinaenda kuathiri ule uzalishwaji wa tezi za mate, na hivyo kusababisha kutuweka kwenye hatari kubwa sana ya kupata tatizo la harufu mbaya ya kinywa. Lakini pia hapo hapo tukibaki kwenye uzalishaji wa mate, tatizo la harufu mbaya ya kinywa pia huwa linasababishwa na mdomo kutokuwa na mate ya kutosha, mdomo kutokuwa na uzalishwaji wa mate ya kutosha. Moja ya vitu vikubwa sana ambavyo vinasababisha tatizo la harufu mbaya ya kinywa ni mdomo kuwa mkavu, dry mouth. Mdomo ukiwa mkavu kwa maana ya kwamba unakosa kiwango stahiki cha mate, basi ni dhahiri kwamba mtu huyu atakuwa katika hatari ya kupata tatizo la harufu mbaya ya kinywa. Kisayansi ni kwamba mate yanazalishwa kupitia tezi fulani fulani za mate ambazo ziko mdomoni. Sasa tezi hizi za uzalishaji wa mate zikishindwa kufanya kazi stahiki kutokana na matatizo mengine ya kiafya, ni vyema basi mtu huyu atakosa kiwango cha mate mdomoni mwake na hivyo kumsababisha kupata na tatizo la harufu mbaya ya kinywa. Bila shaka hata wewe mtazamaji utakuwa umelifuatilia hili kwamba kuna wakati ambapo mdomo ukiwa mkavu, ukihisi kwamba mdomo mkavu hauna kiwango stahiki cha mate cha kutosha, basi kinachofuata hapo ni tatizo la harufu mbaya ya kinywa. Wewe mwenyewe pia utalisikia au watu wako wanaokuzunguka utasikia. Sababu nyingine ya matatizo yanayochangia tatizo la harufu mbaya ya kinywa ni uwepo wa maambukizi ambayo yanashambulia afya ya kinywa, oral infection. Afya ya kinywa ni muhimu kama afya zingine, japo watu hawatilii maanani, lakini mdomo pia wakati mwingine unakuwa hatarini kushambuliwa na maambukizi kadha wa kadha ya kinywa, oral infections, na hivyo kumweka mtu hatarini kupata matatizo la harufu mbaya ya kinywa. Lakini pia ndio maana tulisema kwamba tatizo la harufu mbaya ya kinywa sio tu jambo la kawaida, ni tatizo la kiafya kama yalivyo matatizo mengine, kwa sababu tatizo la harufu mbaya ya kinywa wakati mwingine huwa linasababishwa na uwepo wa magonjwa mengine ambayo yanashambulia aidha kwa kiasi kikubwa kwa mfumo wa chakula kuanzia tumboni mpaka kuja kooni. Mfumo wa chakula ukipata baadhi ya matatizo, ni dhahiri kwamba unaweza kusababisha harufu mbaya ya kinywa, na ndio maana ni vyema tunawashauri kwamba ni bora kuwaona wataalamu wa afya za kinywa mara kwa mara. Wao watatoa vipimo kugundua ni nini hasa tatizo, lakini ikitokea kwamba tatizo hilo la harufu mbaya ya kinywa linasababishwa na matatizo mengine ya kiafya, hapo ndipo sasa watakupa rufaa kwa madaktari husika kwa lengo la kutibu matatizo hayo ambayo yanakuwa nyuma ya tatizo la harufu mbaya ya kinywa. Hivyo ni vyema basi tukachukulia kwamba tatizo la harufu mbaya ya kinywa ni sio jambo tu la kawaida, bali ni tatizo kama yalivyo matatizo mengine ya kiafya.
Subscribe MCL Digital.